Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media. Hapa ndo tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny, na kama venye muliweza kuteta sana, manake last time tulikuwa na Spanner Boy ambaye ni Spanner wa George Natembeya. Leo tuko na yeye na tumemleta na mliweza kusema tumuulize maswali fulani fulani, na ndio yeye huyu hapa. Wacha ajiintroduce, alafu tuingie kwa kipindi ambayo ni moto moto zaidi.
Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Mimi ndio spana namba 5 defender wa George Natembeya. Huyo ndio kiongozi ambaye sisi tunaangalia kama jamii ya Western. Asante.
Spana namba 5, tuambie namba 1 ni nani, namba 2, 3 na 4 ni nani?
Unajua mimi niko hapo namba Kobole kama spana defender wa
So namba Natembeya ni namba 1.
saa hii Natembeya ndio namba 1. Saa hii yeye ndiye ana organize maneno ya jamii ya Western vile watakaa kwa meza kubwa kudiscuss development ya Western region.
Kumekuwa na mambo mingi imekuwa hapa Nairobi, watu wanasema Nairobi imekuwa giza sana. Unapata ukitoka na side ya Western na ni mtu ameingia Nairobi akiwa wa kwanza, mataa hazifanyi kazi. Ukitokea side ya Mombasa Road mataa hazifanyi kazi. So wanasema kama Babu Owino alikuwa anasema Sakaja hafanyi kazi yoyote hapa Nairobi kama governor, anafaa aondolewe. Unachukulia aje kuhusiana na Babu Owino kusema Nairobi Sakaja hafanyi kazi na anamwagia watu takataka kila mahali?
Unajua huyu Sakaja, kusema ukweli, Sakaja is an incompetent person. Na sisi tulifanya makosa kuchagua mtu ajielewi, mtu ajui kazi ile anafanya. Unajua huwezi chukua takataka uende umwage kwa pale kwa ofisi za stima ati sababu wako na deni. Kwani ofisi za stima hao ndio wanaishi hapo, hao ndio wanafanyia kazi hao peke yao? Kuna watu wanaishi hapo, kuna watoto wanacheza hapo, mpaka ameleta magonjwa kwa watoto wenye walikuwa wanaishi hapo karibu. Sasa sisi tumeamua kama wakaaji wa Nairobi kuwa tena hatutaki an incompetent person like Sakaja. Sakaja ataenda nyumbani, hata aungane na nani. Nasikia ako busy, anataka kuungana na ODM, akuje na ticket ya ODM. Yeye Sakaja, Raila Odinga, William Ruto, tunasafirisha nyumbani.
Tukikuja pande ya Sakaja kidogo, kuna huyu jamaa anajulikana kama Geoffrey Mosiria ambaye inasemekana anafanya kazi ambayo kuwa inafanywa na Sakaja na anatumika vibaya, manake anaenda akivuruga watu. Unachukulia vipi kuhusiana na Geoffrey Mosiria?
Unajua huyu Mosiria ni rafiki yangu, tunajuana, lakini huyu Mosiria amekuwa anapiga PR ati aonekane eti yeye ni mchapakazi. Hii PR ya huyu jamaa sisi tunaijua, na sisi tuliambia watu wale wa vilabu wakuwa wanaweka mabaunza hapo karibu, sababu mtu utakuja uharibu biashara ya mtu, unaona,
So mabaunsani wa kumzuia Geoffrey Mosiria asiweze kuvuruga, manake tunaweza kumcount, ndio kuna ile usafi, lakini kuna venye amekuwa akiumiza watu.
kuharibu biashara ya watu.
Kuna venye amekuwa akiumiza watu sana.
Usafi gani Mosiria anafanyanga ama ni PR?
Wanasema wanaondoa hizo takataka.
Unajua Mosiria anapenda kamera sana. Unaona, ile PR anapiga, anapost, ati anafikiria anafanya kitu ya maana. Sisi tumesema kwanza Mosiria atakuwa kwanza kuvuta kazi.
Anafaa vutwe.
Tukibadilisha serikali, Mosiria, Sakaja, hawa watu wote wako kwa hiyo ofisi, tutapeleka nyumbani, tulete watu ambao wanajua kufanya kazi.
Siku ya leo Spanner Boy, kuna kitu nataka nikuulize sana sana, manake imekuwa ikiendelea hapa kwa wabunge. Wabunge wanafaa kukuwa na ma TikTok account, Instagram account, Facebook account mahali wanapost vitu, miradi zao, ama inafaa kuwa aired na national television.
Wacha nikuambie, mheshimiwa yoyote kama MP afai kwa kufanya advertisement ya miradi, wanafaa watoke.
Wanafaa waondoke TikTok, Facebook na Instagram.
Sababu acha nikuambie, mradi ukifanya kazi, kazi yenyewe hujitangaza. Tuseme kama huyu governor wa Murang'a, hakuna misi huyu wa Murang'a, yani wa Murang'a huyu nani, sijamjua jina mzuri.
Ndindi Nyoro ule.
Ni mchapakazi na kazi yake hajatangaza kwa TV. Yaani mtu anapita hivi anaona barabara iko nywee, anaambia mwenzake bwana, huyu ni mchapaka. Yaani kazi yenyewe inajiongelelea. Si atukuje kutupigia hapa PR, uende huko Mombasa upige PR yako usema tumetengeneza barabara. Hii haitawezekana.
Manake wabunge siku hizi wamekuwa ni kama socialite. Unapata kama amevaa vizuri anakuja pale TikTok kudance kudance, na raia wananchi wa Kenya wanahitaji kufanyiwa kazi.
Wale MP wa saa hii, wacha nikuambie mahali tulikosea ni kuchagua hii regime MP wenye wako. Our MPs, all of them are stupid. Why? Huwezi kuniambia umechaguliwa na mwananchi kuweza kwenda kuanza kusikiza rais. Wewe inafaa bosi yako ni mwananchi, sio rais. Rais akikwambia kitu mbaya, mwambie sitafanya, sababu hakuna mahali rais atakupeleka.
Lakini saa hizi wanaogopa rais sana, wanasema ukienda against yeye unapata unaadhibiwa.
Unaadhibiwa, kwani rais atakuvuta kazi usikuwe MP? Hawezi, sio yeye alikuchagua.
Lakini wamekuwa waoga sana mpaka kutetea wananchi.
Si waoga, those people are stupid na ni waizi wakubwa. The president is giving them money so that they can pass policies that can affect the common mwananchi. Sasa hao watu sisi tumesema 2027 tutafagia na kifagio mmoja, mwasho ni mmoja, kufagia wote.
Ni mmoja watoke.
Mwenye tutabakisha ni Ndindi Nyoro, sababu tumeona yeye ni
Manake Ndindi tunaona anafanya kazi na si ati amezitangaza, watu wanaona kazi ambao wamekuwa wakifanya na wamekuwa wakiprove, wanasema Ndindi Nyoro amekuwa akifanya kazi zaidi na zaidi, but wengine huku nje unapata Sakaja sasa hivi aongeangi, alishajificha kwanza, alishajificha kabisa na akaweka Mosiria.
ule ni
Unachukulia ni nini naweza sababisha Sakaja akajificha vile
Unajua Sakaja, unajua kwa nini amejificha na aongei? Hako kwa mikono ya Raila Odinga. Na anajua kwa 100% atapita kura through Raila Odinga. Sasa sisi tumemngoja na hiyo tiketi ya ODM na Raila Odinga tuwasafirishe nyumbani.
nyumbani?
Hiyo ndio kitu amengoja, sisi tumeshamsoma na tumemjua. Ati amengoja ile siku Raila atasema vijana fire fire. So huyu Sakaja anatosha. Bwana, tutasafirisha huyo Sakaja bila hata kujua Raila Odinga ana exist.
Kuna rumors ilikuwa ya Sakaja na MC ambaye anajulikana kama MC Gogo, wakisema Sakaja na MC Gogo kuna kitu ambayo ilikuwa inafanyika pale yenye sio sahihi. Wewe sijui kama umepatana na hiyo rumors.
Sijaijua, labda ni
Ilikuwa wanasema MC Gogo Sakaja ni kama walikuwa wanaenda sim tu, something like that.
mimi siwezi comment kwa hiyo maneno ya simu tu, sababu mimi sikukuwa hapo.
So hiyo utaongelea kabisa, hautaki kuongelea hiyo,
Hiyo maneno ya simu tu
umeikataa, but imekuwa ikitrend sana.
hapo siko hapo. Hiyo sasa ni maneno yao. Mimi maneno ya simu tu I can't comment.
Spanner Boy, siku ya jana Matiang'i ameweza kuja hapa na watu pia wamekuwa wakisema Matiang'i vyenye amekuja pia kuna vyenye inaweza kuwa Matiang'i atasimama kuwa rais wa hii nchi yetu ya Kenya.
Sisi tumesema na mtoto wetu Matiang'i amefanya mzuri kurudi nyumbani. Hapa ni nyumbani kwao. Na pia mimi nashukuru sana jamii ya Wakisii kuweza kumiminika pale uwanjani kuweza kumlaki mtoto wao. Na sisi kama jamii ya Bantus, sababu tunakuja pamoja. Tunataka kutengeneza, na unajua serikali ya Bantu ni tamu, ni serikali ya maendeleo. Serikali haipagui mtu yoyote. Hata hao watu wa Manilotes tutawapea kazi. Lakini shida ni bora tu
Wasilete tatizo.
wasilete tatizo.
Manake tulisema Nilotes, ukiongelea Nilotes unasema Museveni ni Nilotes, Ruto ni Nilotes, na tukienda kwa kule ni Rwanda ama Rwanda Kagame ni Nilotes, na tunaona between ya Museveni na huyo wa Rwanda, president wa Rwanda, wamekatalia kwa kiti. Huenda Ruto atakatalia.
Bwana, wacha nikwambie. Unajua tukiangalia uongozi wa Nilotes si uongozi mzuri. Ukiangalia Yoweri Kaguta Museveni amekwamia hapa, anataka akufia hapo. Unaona? Ukiangalia kule Rwanda, Ule jamaa pia amekwamia hapo, ni kuleta disability huko Sudan, DRC shida. Unaona, ukiangalia William Samoei Ruto kule Sudan anataka kuleta shida. Sasa majamaa they don't know how to run the country. They only know how to bring anarchists. Na sisi tumesema sisi hatutaki hiyo maneno, na ndio naona tunajipanga kama Kibantu na Kibantu.
Kama mambo ni Kibantu.
Nawaambia wananchi ukweli, flyover zitapita mingi sana courtesy of sisi vile tunajipanga. Unajua hata kama Matiang'i anakuja kwanza, anakuja kwanza tumupange, si atupange. Ni mtoto wetu ndio, lakini anakuja tumupa.
Mumpange.
Unajua Matiang'i anataka urais, Kalonzo anataka urais, mtoto wetu George Natembeya pia anataka urais. Na sasa tutakaa kwa meza tuongee, tuelewane, alafu tutoe candidate mmoja. Kwa saa hii hatuwezi leta candidate saa hii, sababu Rais William Ruto amengojea hiyo kitu sana, na saa hii hapana, angojea mwezi wa 5 aone dalili kidogo kidogo.
Kuna kitu ambayo imestua watu sana na ni Riggy G. Riggy G amekuwa ana pull watu sana na wanamsikiza sana. Unapata ako na uwezo ya kujaza watu kwa uwanja, kila center anakwenda na wanafuata kitu ambacho anasema. Unaweza weka Rais William Ruto, kuna makosa unaona aliweza kufanya pale akateleza kumfukuza Riggy G?
Mimi naambia rais, unajua Mungu anakujanga na njia mingi. Hata Riggy G kutoka kwa serikali, nafikiri ilikuwa mipango ya Mwenyezi Mungu ili Mungu a expose William Ruto. Kwa saa hii Ruto is naked, hana mahali pa kujificha, na ndio naona mtoto wetu Riggy G alikuwa amepotea kuungana na nani? Na William Ruto. Na William Ruto akaona hapana, wacha niende niite ndugu yangu wa miaka 80 aungane na mimi ili tufanye nini? Tuendeshe serikali. Na unajua ndugu yake mkubwa ni Raila Odinga, yeye ni mdogo, wote ni jamii moja na Nilotes, wako kwa serikali, wanaendesha serikali. Na sisi kama wananchi hatuna shida, lakini 2027 kitaeleweka.
Huenda Ruto anaweza mhonga Riggy G, upate Riggy G tena ametuambia Ruto ni mzuri.
Riggy G hawezi. Riggy G hawezi. Riggy G vile anasema semeni harambee one term. Ayo, mtoto wetu ako sawa, na sisi tumeambia jamii ya Mount Kenya, msisikize mtu mwingine, wasikize Riggy G, Deputy President elect.
Aha. Tukimalizia, kuna swali imekuwa watu wanaulizana sana. Unapata mtu anaulizwa namna hii, anaulizwa hapa nchini Kenya ukaambiwa useme shetani ni nani? Unaweza sema shetani ni nani? Wewe kwako ukiulizwa saa hii venye nimekuuliza, nikuulize swali hapa nchini Kenya ukaulizwa shetani ni nani, utasema shetani nani?
Shetani anakuanga tu kwa maji, anakaanga kwa maji.
Anakaa kwa maji. So wewe hii mambo ya watu walikuwa wanasema rais ni shetani, hiyo hapana.
Hiyo ingine mimi sijui. Unajua nikisema maji watu wengine watanichukulia vibaya. Unajua kuna maji iko huko Mombasa, kuna maji iko huko Nyanza, kuna maji iko huko Nakuru. Sasa utasikia watu wanaanza kunibom bure, na mimi nimesema shetani ako kwa maji.
Kwa maji.
Sasa sisi tunapenda mlima peke yake.
Murima peke yake
Mlima iko na matunda mingi.
iko na matunda mbaya.
Sisi tunaambia Yesu Kristo alifanya mzuri, hakuenda kwa maji, alipanda mlima, na hapo ndio tunataka, hapo ndio tunataka.
Mnataka. Asante sana Spanner Boy, na karibu sana, na tunakushukuru sana kwa kukua unakuja ukiitwa unaitika, na pia venye umekuwa na msimamo sana na Natembeya, na umekuwa ukimsupport sana, na ni jamaa wako kila sehemu umekuwa ukimuongelelea. Last time ulikuwa na t-shirt ya Natembeya. Sasa hivi haukukuja na t-shirt, tujibie hiyo, kwa nini haukukuja na t-shirt ya Natembeya?
Unajua Natembeya bado naweza muuza nikiongea, naweza muuza kama nimevaa nguo.
Yeah.
Sasa leo nilikuwa kazini, lakini kesho ni bado ni holiday, nitavaa jezi kirasmi ya mtoto wetu. Unajua siku hizi maneno ya kuvaa watu wengine sisi hatutaki. Sasa wacha tuvae watoto wetu, tutembee nao, wajue huyu ni Mluya.
Original.
So naitwa presenter Nilan na niko na Spanner Boy. Karibuni sana kwa Black Mind Production Media. Na msikilizaji ama mtazamaji, ukikuwa na matangazo yako ya biashara, pengine unauza samaki, pengine unauza gari, mashamba na unataka ikuwe ikiadvertisiwa kwa Black Mind Production Media, kuna namba iko hapo kwa description, tujulishe. Na pia kama we ni mwanasiasa na unahitaji kuongea na Spanner Boy ama kumuona, Spanner Boy ako available siku zote.